E bana, karibu sana. Ni siku nyingine ambayo leo bana tumeunganika na mgeni katika the industry. Tunaenda kuliangalia sakata zima la Ibraah na Harmonize kwa upana mkubwa sana. Kama ambavyo unatambua sasa hivi mgogoro umefika kiwango kikubwa sana kiasi kwamba Baraza la Sanaa Taifa limeweza kuingilia kati. Hivi leo Ibraah ameweza wasili kule ofisini na jambo linaenda kuchanganua kwa upana. Kuwa karibu na mimi Dr. Mateka, sambamba nipo naye.
Miss Naomi, karibu.
Of course itakuwa ni siku nzuri sana, naamini uchambuzi na upekuzi na upembuzi utakuwa kina sana na kuweza kujadili jambo hili ambalo limechukua uwanda mpana katika mitandao ya kijamii. Bana, ili zengo umeliangalia kwa upande gani? Rais Ibraah anakosea ama hakosei kutaka kuondoka? Wengi wanasema anataka kutoka bure hivi kirahisi rahisi tu yani, kwa sababu Harmonize mwenyewe alilalamika kwamba unanitoza hela, mamangu ana hela. Sasa hivi wege.
Of course mimi naona kama vile anakosea kwa sababu yupo chini ya mkataba na mpaka anapotaka kuondoka, mi naamini mkataba hautakiwi kuvunjwa, anatakiwa aendelee kuufuata kama unavyotakiwa, labda kama yupo kwa kipindi fulani, kwa aendelee tu kubaki.
Okay. Okay. Yes.
Naona anakosea, na mpaka hivyo amefikia hiyo hatua, mpaka Harmonize anamlipisha hiyo 1 billion, it means anakosea, kwa aendelee kubaki na
Urahisi mimi unajua naangalia kwa upande mwingine. Inawezekana Harmonize yuko sahihi kwenye upande wake, lakini tuangalie pia, je, matakwa ya mkataba yalikuwa yanafuatwa? Unajua kwenye ile mkataba, kwenye baadhi ambazo mimi nilikuwa za ndani ndani kidogo nilikuwa nimezipata, ilikuwa lebo inatakiwa kumlipia video 4 kwa mwaka. Sasa je, unahisi Ibraah alikuwa anakamilishiwa iko kitu unafikiri? Hamna.
Nahisi atakuwa akamilishiwe kwa sababu juzi nimeona post yake Instagram, naona kama vile alikuwa anaonewa, lakini sasa anaonewa, lakini yuko ndani bado ya mkataba, kwa hiyo hana budi kubaki.
Nahisi ndio maana kwa sababu kama siku ya jana ilikuwa ni mbaya sana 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 sana.
Of course, of course.
Mimi nimeangalia nikaona seems like kama kuna unajua kila mtu alikuwa amekihold kitu kwa muda mrefu, kwa hiyo alikuwa anatafuta nafasi ya kukitoa. Inawezekana Ibraah na vitu vingi sana ambavyo anatamani kuweza kuvitoa.
Of course, hata mimi nimeona hicho kitu.
Akipata moment ya kukisema basi atasema vitu vingi sana.
Gacha.
Nadhani kwenye posti yake moja kabisa aliandika kabisa, wewe unataka sijui mama yangu mimi afe hivi na hivi, watu wanaanza kuhangaika bla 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 something stuff like that, kitu ambacho kiuhalisia ukiangalia yani haileti picha mzuri kwa mtu kama Harmonize, kwa sababu ukubwa wake kila mtu anatambua namna ambavyo alikuwa mkubwa.
Nimeona.
Alafu Harmonize mwenyewe anaandika maneno kama yale. Umeona comment yake alikuwa haja kureply
Nimeiona anajichafua, amemwambia dogo you have to take two doctors, kamcomment kwenye picha yake, lakini kama vile naona wote wawili wana makosa.
kweli kweli, lakini kwa nini umuite mwanaume mwenzako chumbani?
Kwa nini wakatupiana hayo maneno mtandaoni?
Kwa nini eh?
What if labda ndo siku hiyo kazi yao ilikuwa inahitaji wafanyie chumbani?
Eti jamani, kwa nini umuite mwanaume mwenzako chumbani ukampe, yani unataka kumlipia kodi chumbani? Like serious guys, you can be serious. How that possible? Yani
Mambo ni mengi nadhani, mambo ni mengi, alafu pia wanajaribia wote wawili. Kwa nini hayo maneno akatoleeni mtandaoni? Mimi najiuliza kwani.
Unajua
Yaani kuna haja gani ya Harmonize kuchukua comment akaweka kwenye Insta story yake, wewe nini na nini na nini, tena bado anamreply tena kwenye Insta. Yaani kuna haja gani hivi vitu kufanyika Insta kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi nachokihisi kitu kimoja. Unajua mwanzoni watu walikuwa wanatengeneza hiki wakaona kama ni seems like kama wanataka kutengeneza kiki trends vitu kama hivyo, lakini baadaye kilichokuja kuwashangaza watu wengi ni ile Harmonize alipomchangia 100,000.
Trends. Yeah.
Mimi binafsi nikajua kabisa hii ni kiki let's say, lakini baadaye ilivyokuja kugeuka nikaona hii sio kiki.
Ni kiki.
Walipoanza kuhusishwa wazazi, mara sijui mafuta, sijui umeniita chumbani kwako, michango, nikasema yani kweli.
Michango, namba zimetolewa, lipa namba.
Afu kwa nini wasanii hawawezi kuandika vizuri hivi? Umesoma zile caption za wasanii wote?
Nimesoma yani hawako sawa, sijui wana panic. Nadhani pia nakupanic yo.
No, itakuwa wengi, afu wasi wengi hata kama taaluma kidogo, japokuwa sio kwa ubaya, lakini
Wengi hata Chino naye tatizo, wengi wengi.
Chino mwenyewe sana andika you need to my daughter and son.
Wana tatizo, nadhani wana tatizo pia, wanahitajiwa kuelimishwa, nadhani elimu inahitajika.
Okay, let's get back to our topic. Ibraah amejiunga pale 2020 alisajiliwa na wakati anaanza, of course Harmonize alitoa full support. Mimi kiukweli nilishangaa, lakini Harmonize ametoka Wasafi 2019, alafu then unakuja 2020 na unafungua lebo alafu unataka kumsimamia msanii mwingine, which is not a bad thing Kwa sababu kama umeinuka sio kitu kibaya kumuinua mtu mwingine, lakini unajua hakuna kitu kigumu kama kumsimamia msanii, eh?
2019 unafungua lebo. Of course ni kitu kikubwa sana, kazi ngumu sana.
Mwishoni tukaja kutambulishiwa ndo lebo ya kwanza kumsajili msanii kutokea mataifa mengine, ikamsajili nani Skales kutokea Nigeria. Wakaanza akatuletea Chidi na Kili.
Kina Country Wizzy, wakina
Yes, Country Wizzy, msanii wa kwanza hip hop sijui kwenye lebo.
Njela.
I hope utaiteki utachukua hii nafasi sijui mziki kwenye viwango vya kimataifa. Tukaja tukaletewa Chidi na Kili, tukaja tukaletewa Angela. Hawa wote
Kwa upande mwingine nikusubiri kidogo, nadhani Harmonize pia alikurupuka sijui.
Ni mtu ambaye anaendeshwa na hisia.
Yeah, yani kama vile anakurupuka kuwasajili wasanii wanne na wewe umetoka kule na yeye mwenyewe si alitoka kule Wasafi, napo alikuwa na deni lake na yeye unakuja tena unafungua tena lebo nyingine, unataka kuwa manage watu wanne watano.
Yes.
Nadhani ndio maana hata watu wenyewe hao nao hawajakaa hata muda mrefu. Ndio wote wameondoka wakati mmoja.
Unajua kuna mmoja ya mameneja ambao walikuwa pale wapo Konde Gang. Nimeona jana kama sio juzi, post yake moja alikuwa ameandika kwenye Insta story yake, akasema shida ya Harmonize sio management, ni Harmonize mwenyewe. Jamaa shauriki wanasema.
Mwenyewe, yeah.
Yaani jamaa yeye ni mbishi mbishi.
Anaonekana.
Yaani nasikia Makonde ni wabishi kweli. Kwa hiyo inawezekana jamaa anapita.
Huyu wa Makonde lakini watakupiga.
Kwa hiyo jamaa hata kama ukimwambia hivi yeye haelewi. Yaani ni mtu ambaye ye kwa yeye kikiwa yes ni iko kitakuwa yes.
Anapitisha.
Kikiwa no kwake yeye hakiwezi kubadilika kwa namna yoyote ile.
Nadhani ni hisia, anaendeshwa sana na hisia.
Kwa hiyo nadhani sasa iko kitu, ndio maana vitu vingi na sasa kama Angela aliachiwa, yes alituambia Angela mwachia bure, hajamdai hata shilingi 100.
Eti.
Kwa nini hapa anamdai? Country Wizzy mbona tuliambiwa alimwachia bure?
Au unadhani kitu kingine ameona kwa Ibraah kuna kitu labda kikubwa.
Na mimi nilisikia za chini chini, au wewe kusikia hizo?
Anahofia kumpoteza. Nahisi anahofia kumpoteza, atapoteza kitu kikubwa. Ndio maana akampa 1 billion.
Mimi siku za chini chini nilizisikia, kwa hiyo wewe
1 billion ni hela kubwa sana.
mimi za chini chini nilisikia. Wewe kuzisikia za chini chini maana hizo kazi zinaendelea.
Sikuzisikia vizuri lakini nadhani hicho ndio kitu hicho.
Pale kuna bosi mtu yupo nyuma kwa Ibraah.
Ameshaweka dau nono.
Sasa yule anataka awekewe hela, ili kilichotokea unajua Harmonize anaona huyu dogo anataka kwenda kupata hela nyingi.
Kwa Harmonize anaogopa. Okay, turudi kwenye topic kitu kimoja. Wewe unadhani BASATA wanaweza wakalisuluhisha hili kitu?
Yeah, inawezekana. Rayvanny unajua alikimbilia kule kule kipindi kile na WCB.
BASATA eh?
Rayvanny yule ile kesi yake imezimwa chini kwa chini tu.
Chini chini.
Lakini kama unakumbuka, kama ulikuwa umfuatilia vizuri, Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram aliandikaga wakati lile zengo la Rayvanny lipo anataka kutoka, akasema nimejifunza vitu vikubwa sana kuhusu wasanii wa Tanzania, kwamba tafsiri yake kuna nyuku mnakubaliana kwenye mikataba, lakini siku ambayo yeye atakuwa anatamani kuweza kutoka, ile mikataba haiangalii.
Naendelea.
Japokuwa unajua watu wengine wanaingia kwenye mikataba kwa sababu ya njaa.
Of course njaa.
Kwa hiyo kama njaa ikiwa kali, mtu unajua ukiwa maskini hauwazi hata kitu gani kitatokea. As long as una njaa umetoa chakula utakula tu hata kikiwa na sumu.
Kwani mimi najiulizaga sana ili swala la maana hii naona kama ni Tanzania sana sana wasanii kuondoka, maugomvi ugomvi. Hivi haya masuala yanatokea pia na kwa wenzetu sana eh?
Sana sana. Japokuwa sasa kule wenzetu kule kule wanaheshimu.
Wanaheshimu mkataba.
Yaani ukishatia saini yeye na kule unajua mfumo wao wanavyofanya kule wana focus na mambo ya let's say wanakubaliana kwa album. Sijui unanielewa?
Bamu ngapi zikitoka?
Yes. Hizo albamu hizo unaziandika unazipeleka kwenye management. Hii hapa let's say hii albamu yangu hii hapa ya kwanza.
Mimi nadhani pia na Tanzania kifanyike hicho kitu.
Sio rahisi.
Sasa mbona kama watu watakuwa tu wanakimbilia BASATA wote yani
Wewe unahisi Bongo kuna soko la albamu? Wasanii wenyewe ni wavivu. Msanii anaendeshwa na hisia.
wengine wavivu eh?
Yaani unaweza kukuta leo ametoa albamu yake. Nakumbuka Harmonize kuna albamu yake moja, sijui ile Made for Us, sijui karibia nyimbo karibia 4 zote anamponda Diamond tu, bosi wake wa zamani.
Nne. Basi ni wasanii ni wao.
Sasa unataka kufanya like serious. Kwa juzi juzi hapa akatoa albamu moja. Mmoja alisema ndio albamu yangu ya mwisho siimbi tena. Amwambia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Which is not a bad thing, lakini kibiashara toa nyimbo moja, toa nyimbo moja, toa nyimbo mbili, lakini albamu kabisa nyimbo 12, 13, 14, 15.
Bado anaenda.
Damn it. Nikasema okay, we have a long way to go. Nadhani BASATA wanaweza kusuluhisha hiki kitu.
Wana uwezo wa kusuluhisha.
Wanaweza kusuluhisha, lakini kusuluhisha kwake naamini kwa Harmonize hatoridhishwa.
Kwa sababu nimeona kwenye baadhi ya posti hapa, nimeona kwa mwandishi mmoja Instagram wamesema lengo la BASATA ni kuwafurisha kwa amani.
Japokuwa na kusuluhisha.
Sasa kwa amani watamwambia kweli hiyo pesa itahusika?
Pesa lazima ihitajike. Pesa lazima ihitajike. Yaani pale hamna tu ile kwamba Bana wewe huyu kijana wako msamehe tu.
Wewe msamehe mwenzio, muache.
Ah, pesa mbele kama mfuko wa shati sehemu yoyote ile bana. Unaona wewe umeweka hela, watu wameweka hela. Wewe let's say tu tumwangalie Zuchu.
Watu wamewekeza.
Zuchu ulikuwa unamjua before.
Hapana.
Lakini watu unajua Zuchu wakati anatambulisha watu walianza kumkataa eh. Hajui kuimba.
Of course, mimi nilimuona kwenye nini karantini ndio nilianza kumuona pale.
Watu walimkataa. Huyu msanii gani hatumtaki, hajui kuimba, sauti gani?
Imba sauti, akaimbe nini taarabu, sio akaimbe nyimbo za kaswida.
Taarabu, yes. Lakini baadaye watu wakaja kuaminishwa kwamba huyu anaweza tukikaa naye karibu.
Kamkubali, anaweza. She can.
Sasa seems like kama unakuja unajifunza vitu vikubwa sana, unaona okay fine, kama lebo zitasimamia misingi. Mimi nadiriki kusema kwamba Tanzania lebo ni moja tu, zingine yote hivi ni vikundi tu vya wauni.
Ambayo nipi?
WCB na yenyewe pia naipa sio kwamba 100%.
Lakini na yenyewe bado ina
Ndio maana nakwambia hivi, Tanzania Uswahili ni mwingi,
Uswahili.
yaani japokuwa wenyewe Waswahili wanaojifanya wanasema Kiswahili wale, ukiwaambia Uswahili wenyewe hawapendi, na kuna namna wenyewe na tafsiri neno Uswahili, lakini Tanzania kinachoandikwa sio kinachofuatwa, na wengi wavivu.
Wazinguaji ni Basi kwa mtazamo wako unaona kama umesema lebo kubwa, yani lebo inayoaminika au iliyosimama kabisa ni WCB.
Yes.
Kwa basi kuna haja ya Diamond kama msimamizi wa WCB akatoa basi elimu kwa wasanii ambao wanategemea kufungua lebo ili wasaidie, yani yeye anafanya fanya nini mpaka, kwa sababu haiwezekani kwa Konde Gang watoke wasanii wote watano wanne wote wameondoka, yani kweli ameshindwa wote kuwa manage.
Sheria ziko pale, sehemu za kujifunza zipo. Sasa hivi bahati mzuri, hata kama asipokuja mtu kukufundisha,
Utaingia mtandaoni utasoma.
yes, hii ni digital world.
Basi watu ni wavivu wa kusoma.
Hata wenyewe wasanii wanaenda kusajiliwa ni wavivu wa kusoma, kwa sababu kama unaenda kusaini mkataba ambao wewe unaonekana eti wewe, kuna mkataba mmoja niliona wanasema lebo ikitaka kuvunjia mkataba msanii inamlipa milioni 10. Msanii akitaka kuvunja mkataba analipa bilioni 1.
Akitaka kuvunja mkataba sio sawa. Milioni 10, bilioni 1
Sijui naelewa vizuri kwamba wewe kampuni ikitaka kukuachisha kazi inakupa hela ndogo, lakini wewe ukitaka kuacha kazi kwenye hiyo kampuni unalipa hela nyingi.
nikulipe milioni ndogo sana. Mimi nadhani ingekuwa nusu nusu, milioni 500 ukivunjiwa milioni 500 ingekuwa nusu, ingekuwa nusu.
Yes, paso paso. Kwa nini mmoja ananiliu? Kwa sababu wewe mwenyewe unatoa, unajua unatoa nguvu, uwekezaji unaofanya, something stuff like that. Kwa nini usitumie ile nini naita, yaani usitumie kile kitu ambacho unakitoa na wewe uweze ukipata kama kile kile. Katikati hapa, let's say ngoma ya copy and paste imetoka ya Ibraah, Harmonize analipromote penzi lake, kitu ambacho unaenda kuua. Unajua bongo sisi tunaendeshwa na hii mitandao kwamba trending nani Harmonize wamerudiana.
Unaenda kuua promo itakayotamba ndo hiyo hiyo.
Kitu kingine chote kilichotoka hiki akipewi airtime. Harmonize badala ya kupromote ngoma ya kijana wake anapromote penzi lake.
Anapromote penzi lake la kweli, alikuwa anakosea.
Unadhani mziki utausukuma hapo?
Hauwezi.
Yeye mwenyewe hivyo tunahangaika tu hapa Afrika Afrika hapo tunapambana tu. Sababu niangalie, niambie baada ya nili single again ngoma gani nyingine imeenda.
Nakufuatilia ile posti ya siku ya Ibraah aliyoposti kwamba si mchango nini, aliposti siku ya birthday ya mjukuu wetu,
Yeye alivyokuja jana anasema ile yule ameonewa nini, ulikuwa unataka kuizima kiki yetu.
alikuwa anataka kuizima,
Yaani like serious, yani kabisa unakuja mbele ya msanii wako unasema unataka kuzima kwamba wewe msanii ambao unategemea kiki Harmonize.
afu unasema nataka kuizima kiki yetu, na huyo ndo unaye manage.
Mimi bana naamini hiki kitu kipo kwenye uwanda mpana na kinahitajika kuweza kufanywa uchanganuzi wa kiwango kikubwa sana. Naamini majibu ambayo BASATA atakuja nayo yatakuwa ni majibu sahihi na tutaweza kujadili vitu vingi sana na wasanii, hata kama kabla hawajasajiliwa kwenye mikataba yao au kwenye lebo mpya, basi mikataba mimi ningeshauri iandikwe kwa Kiswahili.
Of course. Kumbe inaandikwa kwa Kiingereza.
Kiingereza ndo changamoto, ndio maana watu wanafika tu pale
Oh God. Ndio maana mtu anasaini mikataba iandikwe kwa Kiingereza na font kubwa, iwe maandishi makubwa.
tena ziwe bolded kabisa, yaani maandishi makubwa bold Kiswahili.
Of course. Inatolewa kopi, inawekwa, yani inawekwa, nadhani hiyo itakuwa imesaidia sana.
Tena ikiwezekana, kwa mfano, kwa sababu unajua lebo nyingi zinawapangia, zinawapa hata nyumba wasanii, mlangoni, mlango wa chumba chake let's say, au kabati lake zibandikwe pale.
Printed, yani zile za
Kila akiamka asubuhi, akiamka tu anakuta
kama za nukta nundu, yani unafika natakiwa ishi
kwamba vifungu vya umuhimu ambavyo inabidi uvikamilishe kwa mwaka, moja hiki, mbili hiki, usipokamilisha itakuja hiki hiki na hiki.
bila kusahau ile pesa ambayo natakiwa kuilipa iwe printed kabisa vizuri
Yes, usipofanya kuna hela hii hapa inabidi uilipe.
ilipwe.
Lakini na sisi tusipofanya, maana usiseme tu usipofanya, na sisi tusipofanya Hela hii hapa inabidi tutakulipa.
Hii hapa nitakiwa. Ili swala la Ibraah kurudi kwa jamii kuomba michango, mimi naona kama ni swala la aibu. Mwenzangu unaliona?
Sio aibu. Mziki una maigizo mengi. Yaani picha sisi tunaocholewa hii na mziki wenyewe ulivyo tofauti.
Tofauti.
Wasanii wana maisha magumu kweli kweli.
Nakuomba buku buku. Nimeona Ndalo bwana kamchangia 1000. Kamtumia 1000.
Moja mchangia mwenzangu.
Mimi hapana, siwezi mchangia. Siwezi mchangia kwa sababu of course sio mshabiki wake sana wa mziki wake.
Sina msupport, sina msupport.
Lakini ndio 1000 yani, afu kaandika pale milioni mingapi? 999 toa buku imebakia ngapi ngapi. Yaani swala la kurudi kwenye jamii kwa kweli kuomba mchango nao ni swala la aibu.
Japokuwa kiuhalisia inawezekana ni jambo la aibu kwa msanii, lakini pia inaonyesha kwamba huku kwenye mziki wetu kuna makando kando mengi, tena mengi sana, ambayo yanahitajika kuweza kusafishwa.
Of course.
Yaani kuna magugu mengi. Ukikutana na msanii leo ana mcheni, mabling bling kibao, kumbe ana njaa huyo ajala huyo. Sijui unanielewa vizuri. Sasa kama mtu Ibraah alikuwa anasema kwa siku anatumia 100,000. Kwa Dar es Salaam ni kitu cha kawaida ya kutumia 100,000. Lakini unamwambia sasa, unamwambia nani? Unamvimbia. Leo unakuja unaomba 1000.
Ndio ule unakuja kuomba 1000, ndio mtu kama mimi unakuja unaomba 1000 wakati usema 1,000 wakati mimi kwa siku natumia sio 7,000, sio kwa kweli siwezi kuchangia. Kwanza mimi mwenyewe naona aibu kukupa 1000 kwa sababu naona 100,000 yako nikupe 1000, hapana.
Kwa hiyo vitu kama hivyo tunatengeneza jamii ambayo yani jamii inatengenezwa kwamba mziki ni kimbilio zuri la kwenda kujikomboa. Kumbe mziki una vitu vingi ambavyo una maumivu mengi kuliko ambayo sisi tunayatambua.
Una vitu vingi sana.
Mimi naamini BASATA jibu ambalo watalitoa BASATA litakuwa ni sahihi, kwa sababu huyu dogo ataenda kuondoka pale Konde Gang. Kama sasa hivi barua ambayo imetoka jana wamemsimamisha asifanye kazi za sanaa. Sio usifanye kazi tu, hata mahojiano
Wamemsimamisha asifanye mawasiliano ya kimuziki tena ya kuizungumzia Konde Gang.
usifanye. Kwa tafsiri yake, unajua zile social account zake zote za Instagram sio nini, kuna management ambayo inasimamia hata hizo unazuiliwa kwanza.
Wanazuiliwa.
Kwa hiyo inabidi utengeneze parody account, sijui atajiita nani sasa, maana inabidi utengeneze account nyingine ambayo haina jina la Ibraah.
Atajiita anatakiwa atoe Ibraah kwa hiyo.
Yaani yeye itabidi atengeneze, si inabidi sasa afuatilie mtandaoni sasa.
Ah, okay.
Kwa hiyo atajiita sijui Ibu,
Atabadilisha labda viherufi hapo kwenye hii A ataweka U,
sijui Ibu,
Ibru, Ibri, ya.
Ibru, anaweza kaitwa hata Ibru, itakuwa ni so unamzuia msanii asifanye mahojiano, unamzuia msanii asitoe ngoma, unazuia msanii mawasiliano yoyote, asizungumzie lebo.
Ibri itapendeza. Mawasiliano yoyote asizungumzie lebo.
Tafsiri yake ni umemfunga kila sehemu.
Umemfunga kila sehemu.
Tunaona Rich Mavoko ambavyo anaaswa sasa hizi.
Of course nadhani ndio maana BASATA wameingilia.
Yeah. Tunaona Rich Mavoko ambavyo anaaswa. Unajua yeye mwenyewe alimkuta kama haya eh? Mpaka leo kuonekana mpaka akafungua YouTube channel nyingine, unaenda kuanza tena moja. Instagram unaenda kuifungua nyingine, kila kitu.
Upya.
Kitu ambacho kinakuzuia, yani kinakurudisha nyuma. Kama ulikuwa mpiga hatua 10 mbele, umerudi nyuma 20.
Kinakurudisha nyuma.
Kwenda kuanza moja sio kazi ndogo
Nadhani ndio maana wakishatoka kama kwenye hizo lebo wanapoteaga.
sana.
Unaona Rich Mavoko amepotea. Usman niliona post yake anafanya show sijui Kigoma huko ndani ndani, yani show kwenye vumbi like kama msanii yani chipukizi chaka tu chaka, naona kaka yake akamtetea, anapiga hela ndefu kule milioni 80 si milioni ngapi, it's okay, lakini kutoka kwenye lebo kubwa alafu mpaka kupiga tena chaka tu chaka sio sawa.
Nasema huyo tu chaka tu chaka hizo. Milioni 80 kijiji atoe nani? Milioni 80, mimi naamini hivi kijijini kwa zile show ambazo za chaka tu chaka sana ni 5, japokuwa sometimes nafikaga mpaka 10. Lakini kwa maeneo mengine milioni 2, milioni 3 wasanii wanaenda.
Milioni 2 unaweza nasema milioni 8 si milioni 80 huko anapata.
80 atoe nane. Hawa watu wasanii wakubwa show za mjini tu hawapati.
Alisema anapata mpaka milioni 80 na kule ndo anakopata ugali wake, walimtetea.
Na hamna kitu. Labda inawezekana, na inawezekana unajua Rich Mavoko naye akatamani kuweza kufungua na nini. Angela alisemaga miaka ya nyuma kata anatoka ile 2023. Alisema akasema Harmonize ni mtu ambaye anaendeshwa na hisia. Kingine akaongezea akasema Ibraah inaweza kaondoka muda wowote.
Alisema 2020 ngapi?
Kumbuke 23 ile.
22 si 23 ilikuwa.
Yes.
Niliangalia hiyo interview yake.
Akasema Ibraah anaweza kuondoka muda wowote. Tafsiri yake kule chini kuna fukuto kubwa lipo ambayo sisi tulikuwa tulijua.
Ndio wameamua wakae kimya.
Yaani sisi tunaona huko akitoka huku oya we, oya we, oya we, si unaona kuna amani huko, kumbe mtu anateseka.
Oya. Kumbe hamna amani.
Anategemea nini?
Jamani, tunasubiria majibu ya BASATA yatakayotoka, tutakuja na mrejesho wa kitu ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Dr. Mateka, nilikuwa sambamba na
Miss Naomi, endelea kutufuatilia.
Na nyuma ya kamera anaitwa Show Me The Way. Bye bye.
Show me the